Kando na hayo, mtazamaji, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago amekamatwa na maafisa wa polisi mjini Eldoret baada ya mahakama ya Nakuru kutoa agizo la kukamatwa pamoja na maafisa wengine watatu wa kaunti kuhusiana na kashfa ya ufadhili wa elimu kwa wanafunzi katika mataifa ya Finland na Canada.
Kukamatwa kwake kulijiri baada ya Rais William Ruto kusema kwamba wahusika katika kashfa hiyo wachukuliwe hatua.
Kwa maelezo zaidi tunampisha mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim.
Utata unaogubika kashfa ya mpango wa masomo katika nchi za Finland na Canada, ambapo wazazi katika kaunti ya Uasin Gishu walipoteza zaidi ya shilingi bilioni 1, umechukua mwelekeo mpya. Hii ni baada ya kutolewa kwa agizo la kukamatwa kwa seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago na maafisa wengine watatu wa kaunti hiyo. Mandago pamoja na watatu hao Joseph Kipkemboi Maritim, Meshack Rono na Joshua Lelei wanakabiliwa na mashtaka 11 ya wizi, utumizi mbaya wa mamlaka na kupanga njama ya kutekeleza uhalifu. Wanne hao wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kuiba pesa kutoka kaunti iliyosajilishwa katika benki ya KCB tawi la Eldoret kwa jina ya Uasin Gishu Education Trust Fund, pesa zilizonuiwa kwa wafadhili wanafunzi kutoka kaunti hiyo kwenda kwa masomo katika nchi za Finland na Canada. Maritim, Rono na Lelei wanakabiliwa na mashtaka ya kuiba shilingi milioni 56.5 kutoka hazina hiyo ya ufadhili wa masomo tarehe tofauti kati ya mwezi Juni mwaka 2021 na tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2022. Maritim anakabiliwa na shtaka jingine la kuiba shilingi laki 660, naye Rono akikabiliwa na shtaka jingi la kunyakua shilingi milioni 10.8. Katika kipindi hicho, Lelei anakabiliwa na shtaka la kuiba shilingi milioni 2.7 huku Mandago akishtakiwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka kwa kusaini mikataba ya maelewano na vyuo vikuu mbalimbali katika nchi za Finland na Canada kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Mandago kadhalika anatuhumiwa kwa kutoa maelezo ya kupotosha kuhusu mpango huo wa masomo. Rais William Ruto awali alitoa onyo kwa waliohusika akisema atahakikisha wazazi wanaohusika wamerejeshewa pesa zao.
Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani, si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele, wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo.
Kulikuwa na kizaazaa kabla ya kukamatwa kwa Mandago wakati huduma ya taifa ya polisi kupitia kitandazi cha Twitter iliposema inamtafuta seneta huyo ikidai ameenda mafichoni kufuatia kutolewa kwa agizo la kukamatwa kwake. Mandago ni la kusita alijibu taarifa hiyo akisema yeye ni mwananchi anayetii sheria na yuko tayari kujisalimisha akitakiwa kufanya hivyo. Seneta huyo hata hivyo alikamatwa baadaye huko Eldoret na kufikishwa katika makao makuu ya DCI Nakuru. Abdiaziz Hashim, Darubini.